Msaada huu mkubwa ambao sisi Urambo tumejaliwa, na mimi kama kiongozi wa serikali ninawashukuruni sana, asanteni sana. Nitoe shukrani ya wafugaji wetu. Nina uhakika mimi nimekutana nao zaidi ya mara tatu mara nne, na moja ya maeneo ambayo walikuwa na semea ni hayo hayo ya namna ya kuweza kupata chanjo kwa utaratibu mzuri. Lakini nitoe wito kwenu nyinyi wafugaji sasa. Wafugaji nyinyi mnasema sisi kwa muda mrefu ni kama tumeachwa hivi. Hamjaachwa. Saa nyingine nyinyi mnakuwa hamfuatilii. Nikiuliza hapa mwenyekiti wenu yuko wapi? Yupo wa wafugaji?
Yupo.
Yupo eh?
Yupo kabisa.
Nashukuru sana. Hilo ndio linalotakiwa. Sasa hayo yote yaliyozungumzwa fuatilieni kwa ukaribu. Sio? Na nyinyi saa nyingine sio lazima huduma hii ya maabara inayozungumza hapa iende kule. Hata hapo mnaweza mkaweka. Sasa hivi tuna umeme bwana vijijini. Na tumepita maeneo mengi. Wekeni maeneo ya jirani hapa, wao watakuwa wakipita kila wakati. Gari lenu lisio linapita kwenye lami tu. Ije ilete mpaka hapa.
Kukushukuru kwa kutenga muda wako kuja kupokea hii chanjo ambayo imetoka Wakala wa Maabara ya Veterinari Tanzania, na niwashukuru wafugaji kwa kuitika wito kuleta mifugo yao kwa ajili ya kupata hii chanjo katika siku ya leo. Ni kuahidi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba 90% iliyobaki sisi tutawezesha hili zoezi likamilike hapa, na vile vile tutatekeleza agizo lako kwamba ienee katika halmashauri nzima. Nashukuru Maabara ya Veterinari Tanzania kwa ushirikiano ambao wameuonyesha kutenga wilaya yetu kwamba ipate msaada huu, na sisi tunawaahidi kwamba tutashirikiana nao katika kutangaza bidhaa zao zote na kuzitumia.
Tupo katika kata ya Ugalla, wilaya ya Urambo hapa mkoani Tabora. Tumefika kutoa msaada wa chanjo dhidi ya magonjwa mawili kwa ng'ombe, ugonjwa wa kimeta na ugonjwa wa chambavu. Chanjo inayoitwa kwa jina la Tecoblax inayozalishwa na wakala pale Kibaha mkoani Pwani. Na hii ni sehemu ya shukrani ya kituo kwa wanajamii kwa kutumia huduma na bidhaa za kituo chetu pale Tabora. Leo hii katika kata ya Ugalla tumeweza kutoa dozi 1,050 za hii chanjo sawasawa na chupa 41 zenye thamani ya shilingi 483,000. Na tunashukuru mwitikio ulikuwa mzuri, na katika makabidhiano hayo tumeweza kuwa na uongozi wa juu wa wilaya, tumekuwa na mheshimiwa mkuu wa wilaya, tumekuwa na mheshimiwa katibu tawala wa wilaya na kaimu mkurugenzi na viongozi wengine kutoka idara ya mifugo na uvuvi ya halmashauri. Na huu ni utamaduni wa kituo chetu na utamaduni wa wakala kila mwaka kutoa shukrani katika baadhi ya jamii fulani ya wafugaji kama shukrani kwa kutumia huduma na bidhaa za wakala. Na moja ya majukumu yetu ni ya wakala na kituo cha Tabora ni udhibiti wa magonjwa ya mifugo. Hivyo chanjo ni moja ya njia bora, salama na ya uhakika ya udhibiti wa magonjwa ya mifugo. Kwa hiyo mbali ya kutoa shukrani kwa wafugaji wetu, lakini pia msaada huu utahamasisha na utaanzisha mchakato wa kuchanja ng'ombe, si wa kata ya Ugalla tu wilayani Urambo, lakini ng'ombe wote wa wilaya wa kata ya Ugalla na wilaya ya Urambo. Tumeanzisha huu mchakato wa chanjo dhidi ya magonjwa ya mawili, na bahati nzuri au mbaya, moja ya magonjwa haya, ugonjwa wa kimeta, ni ugonjwa ambao unaweza kuambukiza na wanadamu pia. Tunashukuru kwa ushirikiano ambao wanakijiji na wanakitongoji wameuonyesha na uongozi mzima wa wilaya ya Urambo umeuonyesha katika kupokea hizi chanjo kama msaada kwa kituo kwa wilaya, halmashauri ya wilaya ya Urambo.